Kiongozi mkuu wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un amesifu ushirikiano wao uliopo baina yao na Urusi, huku akisema kwamba Pyongyang itahakikisha na kuharakisha hatua za kuifanya nchi hiyo kuwa nchi yenye nguvu kubwa za kijeshi na zenye silaha za nyuklia. Wakati huu akiendelea kuzitisha nchi za Marekani pamoja na Korea Kusini kwa kuzipa onyo kwamba zinacheza na moto. Kiongozi huyo wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ametuma ujumbe wa siku ya kuzaliwa kwa rais wa Urusi Vladimir Putin siku ya Jumatatu, akimtaja kuwa rafiki wake wa karibu zaidi. Kim amempongeza Putin kwa kutimiza miaka 72, akiongeza kuwa uhusiano kati ya nchi hizo mbili utaimarishwa hadi kiwango kipya. Uhusiano kati ya Pyongyang na Moscow umeongezeka tangu kuanza kwa vita vya Ukraine, katika hatua ambayo inatia wasiwasi kwa upande wa Magharibi. Kando siku ya Jumanne, Kim alisema Pyongyang itaharakisha hatua za kuifanya nchi yake kuwa nchi ya nguvu kubwa za kijeshi yenye nyuklia. Kwa mujibu wa mtandao wa Yonhap News umenukuu vyombo vya habari vya serikali ya Korea Kaskazini KCNA, Kim amesifu uhusiano kati ya nchi zote mbili akisema umekuwa usioshindwa na wa milele tangu ziara ya Putin huko Pyongyang ya mwezi wa Juni. Mikutano na uhusiano wa kindugu kati yetu utatoa mchango chanya katika kuimarisha zaidi msingi wa milele wa urafiki wa DPRK na Urusi, aliongeza. Hata hivyo, amemaanisha DPRK kama Korea ya Kaskazini kwa jina lake rasmi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea. Uhusiano kati ya Korea Kaskazini na Urusi unarudi nyuma miongo kadhaa kwa Stalin na Kim Il Sung, babu wa sasa wa Kim Jong Un. Umoja wa Kisovieti uliunga mkono Korea Kaskazini katika siku zake za mwanzo kwa silaha na teknolojia, na bila shaka Pyongyang daima imekuwa ikipendelea usaidizi wa Urusi kuliko ule wa China ambayo haiamini kikamilifu. Mapema mwaka huu Putin na Kim walitia saini makubaliano ya kuahidi kwamba watasaidiana katika tukio la uchokozi dhidi ya nchi zote mbili. Ingawa haikuwa wazi ni nini kingemaanisha juu ya uchokozi, lakini wataalamu wa mambo wanajadili kwamba pengine ni iwapo Korea Kaskazini itavamiwa, basi ni wazi Urusi itaingilia kati. Kadhalika na Urusi itakapovamiwa, Korea ya Kaskazini itaingilia kati. Kim ameshutumiwa kusaidia Urusi katika vita dhidi ya Ukraine kwa kuipatia silaha badala ya msaada wa kiuchumi na kiteknolojia. Kumekuwa na ushahidi unaoongezeka kuwa Urusi imekuwa ikitumia makombora ya Korea Kaskazini nchini Ukraine. Jeffrey Lewis, mkurugenzi katika kituo cha James Martin cha mafunzo ya kuzuia uenezaji wa mifumo awali, alisema Kim na Putin wanajaribu kupunguza maumivu ya vikwazo vya kimataifa kwa kuunda mtandao mbadala wa marafiki na washirika zaidi katika vikwazo vya Marekani. Wakati wa ziara ya Kim nchini Urusi mnamo Septemba mwaka uliopita, Putin pia aliahidi kuisaidia Korea Kaskazini kutengeneza satelaiti zake baada ya kurushwa kwa mara kadhaa na kushindwa kwa Pyongyang. Wabunge wa Korea Kusini pia walidai Jumanne kwamba wanajeshi wa Seoul waligundua dalili dhahiri kwamba Korea Kaskazini imeanza kuunda manuari inayoweza kutumia nyuklia. Akinukuu shirika la ujasusi la Korea, mwakilishi Kang Dae-sik alisema ujenzi bado uko katika hatua za awali na uthibitisho zaidi unahitajika ikiwa unaendeshwa na nyuklia. Mtazamaji, uhusiano wa Korea Kaskazini na Urusi ni wa siku nyingi, na uhusiano wa Putin na Bwana Kim Jong Un unazidi kukua kila kukicha. Hata hivyo, Korea ya Kaskazini inayomiliki silaha za kinyuklia inaitegemea sana Urusi, na hata pia Urusi ilipambania upande wa Korea Kaskazini wakati wa vita vya Korea na kugawanywa kwa Korea mbili, wakati huo Umoja wa Usovieti ukiendesha mfumo wa ujamaa katika kuendesha siasa za taifa hilo, jambo ambalo limechukuliwa pia na Korea ya Kaskazini. Nawe unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote uweze kufahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu.